Ya kuwafunga Al Masry kwa idadi ya mikwaju ya penalti 5. Hapa ndo hali kama unavyoona. Hapa.
Na
Hebu niambie hali yako sasa hivi, umepokeaje ushindi?
yani nasemaje? Uko nyumbani leo atanikoma. Yani uko nyumbani. Mimi niko na daladala. Leo nimelala kwa sababu ya Simba yangu. Nasemaje? Wakae mkao wa kula, narudi nyumbani sasa hivi.
Unawaambiaje wachezaji wa Simba? Unawaambiaje wachezaji wa Simba neno moja?
Washabiki wa Simba, nguvu moja. Tushikamane. Simba izidi kwenda mbele mbele. Nusu fainali hiyo tumeshaiona.
Shujaa anaitwa Pinpin Camara. Musa, hakuna kipa kwenye nchi aliwahi kuja. Pinpin Camara. Musa Pinpin Camara. Tumevuka! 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 Tumevuka!
Simba, Simba hatari, tumevuka kibabe, wote wakalale, tushavuka ende kama unaweza.
Njoo, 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 njoo. Shwari kama kawaida. Ah, okay, sawa. Njoo tumchukue huyu hapa. Njoo, njoo tuzungumze. Vipi, umeupokeaje ushindi hii leo?
Ala, nimefurahi sana ndugu yangu, maana watu wengi sana walitudharau, walijua kwamba hatujavuka, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa timu yetu, kwa imani ya wachezaji wetu, tumeamini tumeshinda. Kwa hiyo tunafurahi sana kufuzu hatua, maana siku nyingi sana hatujavuka, mpaka wanatuita jina la mwaka robo. Hata safari mwaka bado tunaenda fainali.
Unazungumziaje sasa kwa ujumla performance ya klabu yenu hii leo kwenye ushindi?
Ushindi ni mkubwa sana, fulani kubwa sana kwa mashabiki, kwa hiyo wanafurahi kubwa sana, kwa hiyo tunafurahi sana.
Walisema kwamba hatutavuka, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumevuka. Sisi ni Simba.
Sawa. Njoo, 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 njoo.
Sio ndo Simba bwana blaza.
Sisi Simba tushavuka kuna kitu. Walisema hatuvuki, hapa ni wapi? Walisema hatuvuki, hapa ni wapi? Walisema hatuvuki, hapa ni wapi? Walisema hatuvuki, hapa ni wapi?
Sio Waarabu, ni
Walisema hatuvuki.
Hata Waarabu sasa ni Warangi, sio Waarabu tena. Tumemaliza, tumekwisha kabisa.
Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Zungumza chochote kuhusiana na ushindi.
Na furaha kubwa sana, nilikuwa naiamini timu yangu. Hapa tulipokuwa tumefika tulikuwa tunavuka 100%. Pamoja walitudharau kwamba timu yetu haina uwezo wa kuvuka hapa, lakini Mungu ametenda, Mungu ametenda.
Aya, naam, hapa ni kama unavyoona, hapa ni uwanja wa Taifa. Tumekutana na bibi hapa, tumsikie anasemaje baada ya ushindi huu hapa. Bibi, unasemaje?
Kwanza baada ya ushindi nina furaha kubwa sana. Yaani nina furaha. Huyu Kamara, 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 Kamara. Spider wetu, Spider Kamara, Spider Kamara. Mungu akujalie, Mungu akulinde, uone mpira, uone magoli. Simba la ubaya ubwela, waliosema wache waseme. Tumechoka kuitwa mwaka robo. Tumechoka kuitwa mwaka robo. Tunawaletea kombe, kombe tunaleta, mtake msitake. Tunawaletea kombe.
Sana hii leo. Mchezaji gani amekukosha leo? Mchezaji gani? Mchezaji aliyekufurahisha? Mchezaji gani amekufurahisha leo?
Ngoja
Pole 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 sana, pole.
na masikio nikaniumiza.
Tunaendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali kutoka hapa katika dimba la Mkapa ambao wametoka kushuhudia Mbugi. Kama unavyoona watu wanaendelea kushuka kwa sana na tunazidi kuzungumza nao. Mzee, bado anaona furaha kweli kweli, shangwe zito.
Safi sana.
Unajisikiaje bwana?
Tunajisikia furaha sana.
Mchezaji gani amekukosha sana leo?
Mchezaji
Mchezaji gani amekukosha leo?
aise, Mpanzu bwana, aise, nimemkubali sana.
Kaka Mpanzu, Mpanzu ndio kila kitu. Na hapo Simba ni ya kimataifa. Tunataka waje wengine. Tunataka waje wengine. Hiyo ndio Simba ya kimataifa. Hiyo ndio Simba ya kimataifa. Na hiyo ndio kubwa wa Simba. Tumefungwa kule, tumedhihirisha majukumu makubwa.
Kaka wametaka matokeo tuliyajua. Tulijua matokeo, uno wana ubaya bora. Matokeo tuliyajua.
Baba tunaomba tumaliza. Finali mnafika?
Ah, tunafika baba, una wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Tunafika ukiwa na matatizo baba.
Tunataka kombe, tunahitaji kombe. Hatuhitaji penalti, tunachukua kombe.
Kikombe Tanzania.
Hakika.
Wakacheze na yote.
Kombe linakuja kwa Mkapa.
Sio mtaishia kwenye medali.
Hapana, imeisha hiyo. Hakuna. Imeisha hiyo, imeisha.
Bwana, mashabiki wa Simba kama unavyoona ni vibe kubwa sana, wanaendelea kufurahi, shangwe zito sana, na tunaendelea kuzungumza nao ili kuona kile kinachoweza kuendelea hapa.
Kombe linakuja hapa. Kombe linakuja hapa.
Uhakika.
Uhakika.
Zamalek.
Hakika. Zamalek anakufa.
Stellenbosch akija.
Anakufa. Anakufa.
Kwa sasa hizi hapa mnaenda kuburudika kuangalia nani anakufa.
Uhakika, uhakika. Marehemu kasumbua sumbua lakini kafa. Kafa. Ndio hilo tu.
Bwana, shangwe kweli kweli.
Ya kwanza kuileta nani kombe hapa Afrika na niliu Tanzania.
Wewe mnajiamini sana.
Simba ndio timu ya kwanza kuleta kombe la shirikisho na tunaenda klabu bingwa kuchukua.
Ukujiamini ndio maana kuja na jezi.
Nini?
Ukujiamini ndio maana kuja na jezi.
Nilijiamini kwa sababu unajua mimi shabiki nimetoka mbali sana. Natokea Bagamoyo, nimekuja kwa mguu hadi Bunju, Bunju nikachukua nika request nimekuja hadi kwa Mkapa. Huoni mapenzi ya dhati hayo, lazima niwe na jezi.
Tisha. Bwana, kwa hiyo shangwe zito sana.
Eh bana mwanangu, leo ni shangwe kubwa sana.
Unamuota.
Eh bana, leo nafikiri wewe upige penalti ya ushindi ambayo inatupa shangwe mpaka sasa hivi hapa. Mchezaji aliyepiga ametupa raha mpaka sasa hivi. Simba amekwenda kuandika historia yake sasa. Baada ya kupambana robo finali kwa muda mrefu, hatimaye the giant ya football of Tanzania anatinga hatua ya nusu finali. Leo ubaya ubaya katika nusu finali tunaendelea mpaka tunakwenda kuchukua kikombe hichi cha shirikisho barani Afrika. Kwishnei. Leo tumeanza hatua ya kwenda finali hii hapa.
Tutaishia kwenye medali.
Hatuwezi tukaishia kwenye medali Simba. Simba tumejipanga kweli kweli na kuishia kwenye medali kama mwenzetu hicho kitu hakipo tena. Sisi ni moto moto moto. Ubaya ubaya unakuja na kombe.
Wenzako hii tumetoboa. Wazio waambie wazie.
Oya, mwambie huyo Mwarabu, ye nani? Hii ndo Simba, this is Simba bro. Siku zote tunafanya makubwa. Tushazoea bro. This is Simba bro.
Tuliwaambia Waarabu ili wabaki katika mashindano wasije hapa. Wakija sisi tunawatoa na tumewatoa.
Waambie na Yanga sasa tunawataka tarehe mpya ipangwe. Tarehe mpya ipangwe.
Nasubiri. Bwana, mambo ndio hivyo, tuendelea kukujuza shangwe zito, endelea kuenjoy na sisi fresh kabisa.
Haina mwaka robo. Hii haina mwaka robo. Hii ndio Simba Sports Club. Tumeamua kufanya ubaya ubwela na watu wetu. Hii ndio Simba Sports Club. Tumeacha kazi, tumekuja kuishabikia timu yetu, klabu yetu pendwa Tanzania. Tumemwakilisha
Na shabiki, niko na dada hapa. Hem, tumsikize dada. Mambo najisikiaje?
Mtani wangu lakini
Bana, shangwe ni kubwa sana mashabiki kama ambavyo nasikia.
Lete maiki. Mimi kwanza nina furaha. Furaha yangu ya kwanza, hili ni tukio langu la tatu toka nimezaliwa nikipenda Simba Sports Club. Tukio la kwanza tulimtoa Zamalek. Tukio la pili Simba hii hapa. Tumefunga Yanga goli 5-0, haijawahi kutokea. Tukio la tatu ni leo tunafuzu kwenda nusu finali. Toka nimezaliwa ni matukio yangu matatu makubwa ambayo kiukweli najivunia. Nimetoka Arusha nimekuja kuandika historia. Najivunia kuona Simba yangu imeshinda. Piga kelele!
Shika mic, shika mic. Endelea kuhoji.
Naam, hapa ndivyo hali ilivyo hapa uwanja wa Taifa baada ya ushindi wa klabu ya Simba hii leo. Shauku ya mashabiki ni kubwa sana. Tukutane na huyu hapa na solo tuzungumze na huyu hapa. Bwana, unazungumziaje ushindi wa hii leo?
Kiukweli tumefurahi sana, haikuwa rahisi, tumepambana toka maandalizi mpaka tunamaliza. Kiukweli tumefurahi sana. Pongezi.